Kujipa matumaini kwamba Yanga hii tutacheza nayo.
Huwezi kwenda kupigana na mtu anayekushinda nguvu ukasema najipa matumaini ya kukupiga. Ingawa tunaaminishwa kwamba Goliati aliuawa kwa jiwe.
Kwa hiyo wewe hofu yako iko kwa Yanga peke yake na si timu zingine?
Yaani kwa sasa timu ambayo inaweza kumvimbia Simba kibabe kabisa mwenye uhakika ni Yanga. Wengine tutapapatuana nao na msaada kama unavyoona tulionao, mambo yatakuwa mazuri.
Lakini wanasema hauwezi kujua ni dabi kwa sababu dabi mwalimu anakuja na approach tofauti na game zingine.
Hii itakuwa ni mechi ya nne kwa kumbukumbu yangu ya haraka haraka kama tutapoteza kwa Yanga. Hii sio derby, hii ni all about quality. Umejiandaaje? Una wachezaji wenye quality gani? Una uwezo wa kupata matokeo kokote, no matter derby. Ukiwa na kikosi bora, Azam tumemfunga mfululizo, ni quality ya kikosi. Kama una kikosi kizuri, hauhitaji muda, hauhitaji sijui ni mechi gani unambabua mpinzani. Kwa hiyo Young Africans kwa sisi bado tujiandae. Tunaweza tukajiandaa tukapunguza magoli, tukajiandaa tukapata sare, lakini uwezo wa kuondoka na alama tatu mbele yake bado.
Bado.
Mimi kama mtengeneza timu naona timu yangu bado inahitaji services za kutosha.
Je, wakishinda Simba utakuwa na neno gani sasa?
Kwa wana Simba sasa hivi watu wako serious. Watu wakasema jamani mnipidi, watu wakasubiria mechi iishe tu wako na wewe. Haya. Kwa hiyo so wakati mzuri wa kutoa ahadi. Naendelea kuangalia maandalizi. Naendelea kuangalia maandalizi ya timu, wamejiandaaje na wachezaji wana morali gani. Ni rahisi kutoa ahadi, lakini for this time bado tunahitaji muda bado.
Kuna hili limeibuka la kulinganisha wachezaji Debora Fernandes kwamba Yanga wana Aucho, nyinyi Simba mna Debora Mapambo.
Ni sahihi, sio kosa. Kwa sababu gani? Sikiliza, hizi ni timu mbili ambazo kila mmoja anacheza kwa nafasi yake. Ukimwangalia Khalid Aucho yuko Yanga, huyu yuko Simba, si ndio? Kila mmoja ana mfumo wa mwalimu anavyomtumia. Kuna mmoja kiungo mkabaji, kuna mwingine kiungo mchezeshaji. Ushanielewa? Alafu wanaowafananisha watu wawili ni matumizi madogo tu ya uelewa wa mambo. Debora Fernandes anacheza namba 6 kivuli. Lakini ukimwangalia always anavyocheza ni namba 8, anapandisha mashambulizi. Ukimwangalia Khalid Aucho yule ni critical mkabaji, yule ni kiungo mkabaji. Sasa unawafanishaje kiungo mchezeshaji na mkabaji? Matumizi yao uwanjani ni tofauti. Wanaowafananisha hawajui wanachokifanya. Labda huenda ni nafasi na namba ndo kinachowaaminisha kwamba wale watu wako the same. Lakini mimi nikiangalia aina ya uchezaji wao, majukumu anawapa mwalimu, sio sawa kuwafananisha. Yaani bora kidogo mchukue Debora umfananishe na Muda, kidogo anacheza position sawa. Lakini ukiangalia namba 6 mara nyingi anakuwaga hayupo. Yaani Simba anavyoshambulia usikumkuta Debora kwenye nafasi ya namba 6. Lakini Yanga akishambulia Aucho unamkuta namba 6 pale pale, kwa sababu yeye ni kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo wanawafananisha, tuwape pole, bado wana kazi kubwa ya kujifunza.